Wajumbe, jana wakati nafungua mkutano huu nilizungumza kuhusu nafasi ya CCM kwa mustakabali wa taifa letu. Ninaamini niliyoyasema jana na tuliyoazimia katika mkutano huu tutaendelea kuyatafakari na kuyafanyia kazi vya kutosha, ikizingatiwa wajibu na dhima kubwa tulionayo ya kujenga mazingira mazuri na kuiwezesha serikali yetu kutimiza wajibu wake. Leo tunapohitimisha mkutano huu, niruhusuni nizungumze masuala manne ya kutafakari na kufanyia kazi tunaporudi makwetu, na pengine nitayarudia niliyoyasema jana ili kutoa msisitizo. La kwanza, kudumisha umoja ndani ya chama chetu. Hili ndilo ninalotaka muondoke nalo. Jana nilisemea kwa kiasi kikubwa kwamba uchaguzi huu tutakwenda kuwa vipande vipande, lakini tukipata wagombea, historia yetu Chama cha Mapinduzi, tunarudi kuwa wamoja na tunakwenda kwa pamoja kutafuta dola, na Mungu anatuitikia, tumekuwa tukifaulu siku zote. Kwa hili nilisisitize sana ndugu zangu. Lakini la pili ni kufafanua namna serikali ilivyotekeleza ilani. Kulikuwa kumeonyeshwa hapa ilani kwa upande wa Zanzibar, ilani kwa upande wa Tanzania bara. Wajumbe wengi mlikuwa kwenye furaha na kucheza, lakini ni imani yangu kwamba wengi tumesikiliza, tumeelewa na tuko tayari kwenda kufafanua. Lakini zaidi ya hayo, makabrasha yanayoeleza mambo yote tunayo kwenye mikoba yetu. Naomba sana hili likafanyike. Kama hujui kufafanua kwa taifa zima, fanya kwenye eneo lako na waambie watu hospitali iko pale, shule iko pale, umeme ule pale, maji yako kijiji hiki na hiki, bado vijiji hivi. Ni kazi si ngumu sana ukijihusisha kwenye eneo lako. Jambo la tatu ni mienendo mizuri katika jamii. Sisi ni viongozi wa chama hiki, na hiki chama ni chama kikubwa na chama kinachoaminiwa na watu wengi. Kwa hiyo viongozi wake lazima waoneshe matendo mazuri, matendo mema. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, au niwasisitize kwamba sisi viongozi tuendelee kuwa mfano bora wa kuigwa katika jamii zetu kwa kupinga waziwazi dhulma na uonevu wa aina yoyote. Sisi tusiwe sehemu ya uonevu wala uhujumu wa mazuri yaliyomo nchini au nchini kwetu, ili tuweze kuwa na kauli thabiti dhidi ya wale wanaotenda maovu. Kama sisi viongozi hapa, wewe ni mjumbe wa kamati kuu, umetoka huko ulikotoka, wewe si mtu mdogo. Hiki ndio kikao cha juu kabisa cha chama chetu. Mkisema halmashauri kuu na kamati kuu laleni hapo kwenye makapeti, tutalala, sababu nyinyi ndio waajiri wetu. Cheo chako ni kikubwa sana. Niwaombe sana tuendane na hadhi ya chama chetu.